Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ninaomba niendelee na shukrani. Shukrani zangu za tatu naomba imwendee Waziri Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Huyu si mwingine bali Mohamed Omar Mchengerwa. Mchengerwa oye! Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mimi niseme Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa amekuwa kama raia wa jiji letu la Arusha. Alikuja majuzi hapa na tulikuwa na changamoto ambayo kiukweli pesa hatukuwa nayo kwenye bajeti, lakini hata yeye mwenyewe hakujua. Ikatokea mkuu wa mkoa akamwomba barabara pale Eso Longdong, akatupa barabara ya kilomita 1.8. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa, ameiunganisha TAMISEMI, na kwa namna ya kipekee nimpongeze kwenye jambo lake lile la bajeti ambayo ilipita bila kupingwa na wabunge wote. Mchengerwa oye! Shukrani zangu za nne, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, jamani nitaje nisitaje? Paul Christian Makonda. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, wahenga walisema mzigo mzito mpe. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, Makonda ni mnyamwezi wetu, amebeba mizigo ya kutosha sana. Makonda amekuwa ni kama shock absorber. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, Makonda alikuja, tulikuwa na migogoro ya hapa na pale. Kuna miradi ilikuwa inakwama, yani kukawa na tabia ambazo hazieleweki. Ushirikina sio ushirikina, roho mbaya sio roho mbaya, ili mradi basi tu vitu haviendi. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tunapoongea hapa, shughuli inakimbia mbio. Jengo la utawala la jiji ambalo alikuja ikiwa kwenye msingi tangu 2019 kwa sababu ya migogoro ya kisiasa ambayo haina kichwa, haina miguu. Tunavyoongea Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, iko gorofa ya 5 na inaenda kukamilika. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kulikuwa na stendi ya Bondeni. Kila mwaka tunaongea stendi, tunaongea stendi, lakini haijengwi. Tunavyoongea Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, stendi ile sasa inaenda kujengwa, mkandarasi amepatikana na mikataba itakuja kusainiwa siku chache zinazokuja. Na sambamba na hilo pia tunajenga ukumbi wa mikutano wa halmashauri ya jiji la Arusha, tunajenga uwanja wa michezo wa halmashauri ya jiji la Arusha. Lakini kwa namna ya kipekee kiukweli mimi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, niseme changamoto zote ambazo zipo tumemkabidhi na yeye amezibeba, na nina imani atazifikisha sehemu salama. Makonda oye! Na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, wewe unakutana na Mheshimiwa Rais, na Makonda tunaye, anafanya kazi kubwa. Ikikupendeza Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tunaomba tupelekee salamu yetu kwa Mheshimiwa Rais kwamba Makonda tunaye, tunatamba naye na tuna jambo naye.